Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-Muqtafa. Amma ba'd. Allahumma نوينا التعليم وتعلم والاستفادة والإفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير وابتغاء مرضاتك وفضلك وقربك ورجائك وثوابك يا رب العالمين. Ndugu wapenzi watukufu, ndugu waumini mnaofuatilia kipindi chetu cha dini, mnaotazama KTV TZ online, tupenda kusema maudhui itakayekuwepo hewani ni faida za saumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ananena kwa kuwaita enyi waumini, enyi mliokwisha kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmefaradhishiwa nyinyi saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, lengo lake muweze kufikia kuwa wacha Mungu. Saumu pamoja na lengo lake kubwa hilo ni kuwa wacha Mungu. Certificate ya saumu ni mtu kufikia kuwa mcha Mungu, lakini zimo faida nyingine zisizokuwa hizo, na faida hizo zishazungumzwa katika vitabu chungu nzima. Tukianza na namba moja, zile tutakazojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mfuatiliaji, ndugu muumini, ndugu mwenye saumu, fasaumu ta'atu lillahi subhanahu wa ta'ala, saumu ni taa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapokuwa unamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya saumu, kwa njia ya kufunga, kwa njia ya kuacha vyako, kwa njia ya kuacha kula vilivyokuwa vihalali mchana wa Ramadhan, yuthabu alaiha almu'minu thawaban maftuhan la hududa lah, hupata malipo juu yake huyu muumini, malipo ambaye yaliofunguliwa hayana mipaka kwa kazi yake hiyo ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kutumia njia ya saumu. Saumu, as-saumu madrasatu khulqiyya kubra, saumu ni chuo cha tabia, chuo kikubwa, chuo kikuu cha kutengeneza tabia ya mwanadamu, cha kunyoosha tabia ya mwanadamu, cha kuiweka sawa tabia ya mwanadamu. Ni chuo kikuu saumu. Yatadarabu fika almu'minu ala khisali kathira, muumini hufanyia mazoezi pahala hapo kwenye saumu kwa ajili ya kuitengeneza hiyo tabia yake katika nyanja tofauti tofauti, nyanja chungu nzima, nyanja nyingi kabisa zisizokuwa na kifani. Fahuwa jihadu linnafsi wa muqawamati lilhawa. Tambua ndugu muumini, tambua ndugu mwenye saumu, saumu ni jihadi inayopigana vita na nafsi yako, nafsi ambayo inaweza kukupoteza wakati wowote, nafsi ambayo inaweza kukutumbukiza katika matatizo wakati wowote, nafsi ambayo inaweza kukuangamiza wewe wakati wowote ule. Sasa saumu inapigana jihadi na nafsi, wa muqawamatu lilhawa. Tutambua pia vile vile saumu muqawamatu lilhawa ni Ni chombo ambacho kinazuia silaha za matamanio, kinakata kata silaha za matamanio, kinavunja vunja silaha za matamanio. Inakuwa ni mukawama wa matamanio ya kwenda ovyo, matamanio yasoridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa faida za saumu, as-saum ya'lamu al-amanata wa muraqabata Allah ta'ala fi sirri wal alan. Tutambue saumu siku zote inatambua uaminifu, amana na kumchunga chunga Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siri na katika waziwazi. Haiwezi kumpoteza kabisa, kumpoteza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo inavyomtengeneza mtu saumu, ndivyo ilivyo. As-saumu ya'lamu al-amanata wa muraqabata Allah ta'ala fi sirri wal alan. Sehemu ya siri na sehemu iliyokuwa wazi. Inatazama mtu akiwa ana saumu peke yake, akitaka kufanya maovu anasema nina saumu, akitaka kula anasema na saumu siwezi kula, akitaka kunywa anasema na saumu siwezi kunywa. Tambua saumu ni moja ya faida za saumu ni kuweza kuihifadhi, kuitambua amana na ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muraqabat Allah, kutambua ukiwa una saumu, Mungu yupo, Mungu yuko pamoja na mimi, Mungu ananiona, Mungu atakuja kuniadhibu, nina amana ya Mungu, sitaki kumhini Mungu. Saumu inatambua hiyo, ni moja ya faida za saumu. Sawa itakuwa ni saumu ya mwezi wa Ramadhani mtukufu au itakuwa ni saumu katika saumu nyingine za sunna, kama vile saumu za kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, au saumu za kufunga ayami albidhi 13, 14 na 15 katika kila mwezi, au saumu za kufunga Tasua wa Ashura za mwezi 9 na mwezi 10 katika mwezi wa Muharram, au saumu za kufunga yaumu Arafa, au saumu za kufunga siku 8 kabla ya siku ya Arafa za Dhulhijja, na saumu chungu nzima zinakuwa ni amana za tambua mwenye saumu anakuwa ni mwaminifu. Na moja ya faida nyinginezo zilokuwepo baada ya kuacha hii ambayo kuwa ni amana ya kumchunga chunga Allah Subhanahu wa Ta'ala, idh la raqiba ala saimi fi imtina'ihi an tayyibati illa Allah wahda. Mwenye saumu kusema anatambua amana, anakuwa mwaminifu, anajua kumchunga chunga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kizuizi kinachomzuia mwenye kufunga isipokuwa ni yeye mwenyewe kujizuilia na vyakula vizuri vizuri, vinywaji vizuri vizuri, vile vilivyoruhusiwa vyema vizuri, kwa ajili ya kumjali Allah peke yake, si kwa ajili ya kukiogopa kitu kingine chochote. Pia vile vile saumu, faida yake, as-saumu yaqwa al-irada. Saumu inaipa nguvu matakwa. Irada ni matakwa, matakwa ya mwanadamu akiwa anafunga anakuwa anayo nguvu sana katika matakwa yake. Wayashhadha lazima, na hushajihisha azima maksudio ya yule mwenye saumu. Akitaka kutenda kitu, akiazimia kitu, hukifanya mpaka kifikie, hakiachii njiani. Saumu ndiyo inayemsukuma. Wayusaidu ala safai dhihn, saumu inasaidia katika faida zake, inasaidia kusafisha ubongo. Enyi vijana mnaoshughulika na mitihani, enyi vijana wa form 4, enyi vijana wa form 2, enyi vijana wa form 6, enyi vijana mnaofanya mitihani ya digrii ya mwanzo, enyi mnaoshughulika na master, enyi mnaoshughulika na PhD katika kufanya mitihani yenu, tambueni mkiwa mna saumu, saumu inatengeneza akili, akili inakuwa safi.
Kuweza kuvikoti vitu, kuweza kuvichukua, kuweza kuchukua maalumati, kuweza kuchukua unayeongozwa na walimu wako. Watiqadu lfikri, bali saumu inaielekeza fikra sehemu ya kupatia. Wa ilhamu larai thaqiba, bali hata ukiwepo katika mikutano, ukiwepo katika shura, inakupelekea saumu kufikia katika rai ambayo ni rai nzuri, inavunja vunja rai za wengine na kuweza kupatia katika suala mnalolijadili. Qala Al-Kumani labni, alizungumza mtu mwema Al-Kumani kwa ajili ya kumwambia mwanake, anamwambia ya bunayya, ewe kijana changu, idha mtalati alma'iddatu namat alfikratu wa kharsat alhikmatu wa qadat al'adha'u anil ibada. Ewe mwanangu, pindi tumbo linapokuwa limejaa, tumbo linapokuwa limeshiba, fikira hulala kabisa, zikapata usingizi, hutoi chochote ukiwa tumbo limejaa, tumbo limeshiba, tumbo limeshiba ndendende. Ukishiba sana biriani, utataka kunywa maji sana, utataka kunywa shurubeti sana, utataka kunywa juisi kwa wingi. Ukinywa kwa wingi juisi utalala mno. Ukilala sana, namatil fikratu, na fikra nazo hulala, huzalishi chochote. Wa kharisatil hikmatu, hekima zinakuwa zinafumba njia zake, hekima zinakuwa ni bubu, hekima haziwezi kutoa mambo yake yanayotakiwa, hekima zinafumba midomo yao. Waqadatil a'dha'u, viungo vinakaa kabisa vinatuama. Anil ibada, viungo vinakuwa haviwezi kunena, haviwezi kuzungumza, haviwezi kushughulika na ibada. Na pahala hapa Imamu al-Hadadi anasema idha shabia al-batnu, tumbo linapokuwa limeshiba, ja'atil jawarihu. Idha shabia al-batnu, tumbo linapokuwa limeshiba, ja'atil jawarihu, viungo vingine vya mwili vinakuwa vina njaa. Wa idha jaa al-batnu, tumbo linapokuwa lina njaa, shabi'atil jawarihu, viungo vyote vinakuwa vimeshiba. Kwa hiyo saumu inatusaidia sisi viungo vyetu kupata utulivu, hata tunapata hifadhi ya tupu zetu na ndimi zetu kutokumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tumbo likiwa limeshiba chakula, likawa limekunywa, pamoja na kulala fikra na hekima zinakuwa bubu, haziwezi kusema, viungo vinatulia. Tutambue kabisa kabisa viungo vinakwenda kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkono utataka kupigana, ulimi utataka kutukana, mguu utataka kupiga teke. Shibe yote hiyo ni shibe. Kwa hiyo saumu moja ya faida inatupa kuwa na fikra kali, hekima, vipaji vinatoka nje nje, pia viungo vinashughulika na ibada. Katika faida nyingine ya saumu, saumu ya jumla jamala, sawa ya mwezi mtukufu Ramadhani au sawa ni saumu ya sunna. Fasaumu ya'lamu an-nidhama wal-indibat, saumu inatambua vyema kabisa, inatambua nidhamu ya ulaji na mambo mengine yaliyokuwa halali, na inadhibiti utaratibu. Tazama, yujibaru saimu ala tanawuli at-ta'ami wash-sharabi fi waqti muhaddadin yasumuna yafturuna min al-mashariqi wal-magharibi fi waqtin wahidin. Analazimishwa mwenye saumu na saumu yake kutokula au kula chakula na kunywa katika wakati maalumu muhaddadin wa maw'id muayyanin, na miadi maalumu ambayo ni magharibi hiyo. Lianna almuslimina yasumuna wa yafturuna min almashariqi walmagharibi fi waqtin wahid, Ni kwa sababu tu Waislamu wanafunga na wanafungua, wale wa mashariki mwa ardhi na magharibi mwa ardhi katika wakati mmoja, wale ambao wanaoshikamana matalii zao sawa, matalii yao ikawa ni moja, wa magharibi na wa mashariki wanafunga pamoja na wanakuja kufungua pamoja. Hivyo ndivyo inavyotengeneza saumu kumweka sawa. Muislamu anawekwa sawa, muumini anawekwa sawa, mwenye saumu anawekwa sawa na saumu. Hiyo ni moja katika faida za saumu. Lakini faida nyingineyo iliyokuwepo, ndugu mfuatiliaji kipindi chetu katika KTV TZ Online, anasema as-saumu yunmi fil insani atifata ar-rahma wal ukhuwa. Saumu inakuza, saumu hulea mapenzi ya kurehemeana, mapenzi ya kuoneana huruma, mapenzi ya undugu. Saumu inatengeneza. Wayujaddidu hayata al-insani bitajaddudi al-khalaya, inatengeneza, inafanya upya upya, kutengeneza white cell and red cell, kutengeneza seli zile za mwili wa mwanadamu, red cell and white cell, chembe chembe nyeupe za damu na chembe chembe nyekundu za damu zinatengenezwa na saumu. Saumu yujaddidu hayata al-insan bitajaddudi al-khalaya, saumu inatengeneza maisha ya mwanadamu kwa kumtengenezea upya upya wa kutengeneza seli zake za damu, seli nyekundu na seli nyeupe. Si hivyo tu, wahamiyatal jasadi, saumu inaupa mwili kinga. Watakhalusu min alfadalati almutarassiba, bali saumu maliza kabisa vyakula vile vilivyofeli kuto kusagwa na sagio la tumbo linalosaga chakula, vile vilivyofeli saumu inakuja kuvisaga saga na kuvimaliza. Wa at'imatu ghairil mahdhuba, na vyakula vilivyosagwa lakini havikulainika, saumu inakuja kuvimalizia. Qala sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, sumu tasihu, fungeni mtapata afya, fungeni mtapata siha, fungeni mtapata uzima. Twazungumza faida hizi ni faida za saumu jumla jamala, sawa itakuwa ni saumu ya mwezi mtukufu Ramadhani au ni saumu ya sunna, fahuwa almuradi wa ni saumu. Sumu tasihu, fungeni mtapata afya, fungeni mtapata siha. Anasema dokta wa Waarabu, ananena dokta wa Waarabu Al-Harth ibn Killa, Harth mtoto wa Killa anasema almaiddatu baitu dai, tambueni kabisa fuko lile la chakula, taulo la chakula katika tumbo la mwanadamu, maidda linaitwa baitu da, ni nyumba ya magonjwa. Walhamiyatu ra'su kulli dawain, na kuipa kinga ndo dawa namba moja. Kinga hiyo ni kinga ya kufunga, kutokulijaza ndendende, kutokulijaza likajaa tele, kutokulishibisha likawa liko full. Ukiwa wewe unalikadhiria, hiyo inakujalia kupata wepesi kabisa. Ndo dawa pekee namba moja duniani. Mpaka hapo insha Allahu taala, tumuombe Allah tujalie ni wenye kusikiliza kauli na kuzifanyia kazi, wale wapenzi, wale waumini, wale Waislamu na wasiokuwa Waislamu tunayofuatilia darasa yetu hii katika KTV TZ Online. Mungu atujalie ni wasikivu wa kauli na kuweza kuzifanyia kazi. Allahumma sahil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika al-latif ya muyassir kull asir yassir lana fi darsina hadhihi, ya muyassir kull asir yassir lana fi darsiha Fi darsi hadha ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.